Midomo ya watu, kila mtu ataongea la kwake, lakini niwahakikishie, niwaambieni kuwa Jumamosi tarehe 11 tunakwenda kuudhirishia umma, tunakwenda kuwaonyesha kwa nini Simba ndio wawakilishi pekee kwa sasa hivi waliobaki Tanzania. Kila mtu anajua kuwa sisi ndio sasa hivi tunakwenda kuwabeba ndugu zetu wanne, timu nne, kwa sababu ndio tunaenda kutoa nafasi. Wengine wote kwa bahati mbaya wameishia njiani. Sisi ndio watu pekee ambao tupo kwenye shirikishi, lakini tumeingia makundi. Kwa hiyo niwaondoe hofu kwanza mashabiki wa Simba, wasitembee kinyonge. Jana nimekesha, kama kuna watu wanatembea kwenye ukurasa wangu, nimekesha, nilikuwa na CEO mpaka jioni. Ananiambia jinsi gani mwalimu alivyokuwa na hari na wachezaji wake. Wachezaji wanatamani, wanasema Dilunga alikuwa anakuambia Mwijaku, nilikuwa natamani mechi ichezwe hata kesho, lakini kwa sababu kuna utaratibu basi tusubiri tarehe 11. Wachezaji wana hari, wanatamani mechi kwa sababu hii ndio mechi pekee tunakwenda kuudhirishia umma, kuwaonyesha Simba ina ukubwa gani. Kwa nini Simba ndio wawakilishi pekee kwa mechi ya Jumamosi? Yanasemwa mengi sana mtandaoni, tunanyoshiwa vidole sana, lakini kwa mara ya kwanza nihakikishieni tunakwenda kufunga midomo yao tarehe 11 pale kwa Mkapa. Tunakwenda kuwadhihirishia, na pale ndo tunaenda kuzindua sasa kauli zetu mbiu au maneno yetu maridhaa kuelekea kwenye makundi. Kwa hiyo mbali na kuwahamasisha ndugu zetu kuja uwanjani, lakini tunataka watu wavae jezi, wapendeze, tuwe na jezi nyekundu. Usiogope, ushindi ni wa kwetu, hatoki, tunamfunga. Mwalimu atazungumza, sawa? Atazungumza na tutakuwepo sehemu ya mazoezi. Mwalimu atazungumza, atatoa weledi, anaendeleaje, yuko wapi, ana nini.
Sio kazi yetu hiyo.
Sio kazi yetu. Mimi kazi yangu kuhakikisha napata ushindi.
Bwana Mwijaku, cha kuambia ngoja
Tunajua alipo, lakini sio kazi yetu kusema.
cha kuambia Simba ni klabu kubwa. Imesajili kikosi kipana. Mmeona tumecheza mechi mbili bila Ruanga na timu imequalify. Simba sio klabu kwamba mfulana akikosekanika ipate ushindi. Kwa hiyo hii ni klabu kubwa, imeuza wachezaji wawili, imeondoka Chama, imeondoka Miquissone, Simba imekwenda makundi. Kwa hiyo ni klabu kubwa sana.
Nani ambaye hajaamini uwezo wa Ajibu pale? Kadabra. Mkude, nani alitegemea uwezo wake utakuwa pale pale? Makofi jamani waandishi.
Na hao wachezaji ni faida kwa nchi.
Nisiwafiche.
Oh.
Au national team.
Jamani, angalieni wakili msomi alivyokuwa anarendemka uwanjani. Alikuwa anaondoka na kijiji. Mtu anaambia anaitwa mwenyekiti wa kijiji anavyoondoka na grupu la wachezaji. Jamani, niwahakikishieni tunakwenda kufanya wonders. Tunakwenda kurudi katika sehemu yetu sahihi. Na nisiwafiche. Yaani tukiwafunga mbili roho itaniuma sana.
Maneno kidogo kwa
Eti baba lazima aje. Tukiwafunga mbili roho itaniuma sana. Sana itaniuma. Itaniuma sana. Hawa ili kuwanyoosha ni tatu kwenda mbele. Tatu kwenda mbele ili tuheshimiane.
Tuheshimiane.
Naona kila mtu anaropoka ropoka tu. Anaropoka. Timu imejaza wacheza wa Kongo.
Hajulikani mkubwa nani, mtoto nani.
Ajulikani mkubwa nani mdogo nani.
Wenzangu waliotangulia wameongea mengi, lakini kwa kusisitiza tu, naomba wapenzi na wanachama wote wa Simba wasiwe na hofu. Mechi ni ya kwetu, tuwahi, tuvae jezi. Kuvaa jezi ni ishara ya kuisupport timu yako. Kwa kila mtu atinge jezi yake nyekundu, kama una nyekundu vaa hata nyeupe, lakini lazima tutinge jezi, uwanja uonekane mwekundu, na tuna uhakika wa ushindi. Kwa nini tuna uhakika wa ushindi? Tumekuwa tukiongea na wachezaji. Mimi binafsi nimeongea na captain mara nyingi sana, na amenihakikishia kwamba wachezaji wana nguvu, ari na moyo wa kushinda. Formation inaweza kuwa imebadilishwa kwa sababu tumepata kocha mpya, lakini nyinyi wote ni mashahidi namna ambavyo Simba imekuwa ikicheza, tofauti sana na ambavyo imekuwa ikicheza siku zote. Changes zingine zimetokea, wote tulikuwa tuzijui, tumezishuhudia siku hiyo. Kwa hiyo kuna elimu pia inatolewa. Wengi tumepata elimu na timu nyingine zimekuwa zikipata elimu. Kwa hiyo timu ni nzuri, timu ina ari, timu inashiriki katika mashindano ya Afrika ikiwa kama timu pekee. Kwa hiyo ubora wake hamna haja ya kusema sana. Simba ni timu bora sana na timu kubwa sana. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na ushindi ni sehemu ya haki yetu.
Mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza.
Ndio.
Simba sasa hivi ninavyozungumza sasa hivi, simeniona nimefika tayari. Tunaitwa wazee wa finishing. Wewe jititumue, jitutumue, piga kelele, fanya nini, sisi tunafanya finishing tu tunaondoka. Afu uzuri wa H Baba ndio msanii aliyeweka rekodi ya dunia sasa hivi, ndio msanii mwenye vipaji vingi kuliko msanii yote dunia nzima. Kama yupo mlete.
Na naomba hii ili mlifikishie dunia ili wajue, sababu mnapokaa kimya mnachelewa. Ndio rekodi ya Simba iliyopo sasa hivi, ndio rekodi ya dunia hii. Wakati wao wanapiga kelele, sisi tunawaambia kwamba kimya ni jibu. Wanatupigia kelele sana, sisi tunakwambia kimya ni jibu. Jumamosi hatoki mtu. Mimi nimetoka Mwanza kwa sababu ya Simba. Alafu uzuri mimi ndo kati ya miongoni mwa watu ambao nilitoka Mwanza kwa sababu ya kuja kuchezea Simba Sports Club. Ambao hamjui historia, sababu wengi mkisikia mpira mwanza wakina H Baba wanavamia vamia tu. Mimi kakaangu kacheza Simba anaitwa Asman Chama Jumapili. Mimi nilikuwa naitwa Ramadhani Hamisi Jumapili. H Baba lilikuja baadaye. Sababu wengi wanauliza mbona tulikuwa tusikii anachukua H Baba, anachukua H Baba. Ilikuwa anachukua Ramadhani Hamisi Jumapili ndio H Baba.
Huyo ndo Baraka Mpenda.
Yeah. Kwa hiyo kwa leo ndugu zangu nataka niwaambie kitu kimoja. Kwanza Vunja Bei kashamaliza kila kitu. Heshima kwa Vunja Bei kwanza. Kwa sababu hiki alichokifanya ni jambo zuri. Wenzetu hawezi kufanya hivi. Hela hamna kule. Upepo, njaa baba. Kule njaa.
Harriet Chumila ni mwigizaji au Mama Tunu aka. Ninachopenda kuwaambia wanasimba wenzangu, Simba tumejipanga, Simba tuko vizuri, Simba tunapendeza, nadhani mnatuona kama tulivyokuwa. Kwa hiyo ninawashauri wanasimba wote, ninawashawishi wanasimba, wanawake kwa wanaume, wa baba na wakaka na wadogo zetu wote, siku hiyo tujumuike katika timu yetu. Timu yetu kama tulivyosema, tumepata kocha mzuri, kocha mpya ambaye atafanya mabadiliko makubwa, ambayo tunaomba wote mje kwa wingi wanasimba, muyaone mabadiliko hayo siku hiyo. Mitandao yote siku hiyo nadhani itakuwa ni mambo ya Simba, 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 Simba. Simba ni nguvu, one dream, one team. Karibuni sana na tuisapoti Vunja Bei kama mnavyoona jezi zao jinsi zilivyokuwa nzuri, na sisi wote tutakuwa katika hayo maduka yote ya Vunja Bei, sisi waigizaji, sisi wasanii, wanamuziki, kwa ajili ya
Kusema hiyo. Ukusema hiyo. Yeah.
tutakuwa kwa waigizaji pamoja na wanamuziki kwa ajili ya kuuza jezi, kuuza tiketi. Kwa hiyo ni nafasi yako wewe mwana Simba kupita katika maduka yote ya Vunja Bei kwa ajili ya kununua jezi yako ili upendeze siku hiyo, ili uje uishangilie timu yako ya Simba ambayo tuna uhakika wa 100% kwamba tunatoka na ushindi. One team,
One dream.